Exclusive za Imelda Mtema.
What I believe, wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Unaweza ukaomba sana, ukalia sana, ukafanya vitu vingi, lakini wakati ukifika wa Bwana unampata. Yaani sijui nishuhudie kitu gani, ninavyo vitu vingi. Cha kwanza huwezi kukuta akaunti yangu iko empty. Mimi huwa nawaambia kabisa nyumbani, kuna watu nitashangaa sana kama tu tunaamka wataniposti. Unaweza ukakuta mtu ni mshikaji mnaongea gida, haya haya. Hata siku yako ya birthday kukuishi tu hawezi kukuishi. Sasa ananiposti ili nimekufa ya nini? Nikiamka asubuhi na post Instagram, jamani Imelda ni mwanamke wa nguvu. Jamani Imelda ana upendo. Jamani Imelda, nina kuencourage wewe uendelee kufanya zaidi. Mimi nitaamka kwenye jeneza nitabia kuku, naomba nifufuke, niambie wewe nifute, wewe nifute, nifute, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuniambia nikiwa naishi, ili nijue kwamba kweli kuna kitu nakifanya au kuna watu nimewagusa. Unasemaje amewagusa watu wengi? How can I know kama nimegusa watu? Kama ile nguvu waliotumia kumposti akiwa amekufa, what if ile nguvu ingetumika kumposti akiwa hai, kazi yake ingefika wapi? Kwa hiyo Watanzania tuache unafiki. Mposti mtu akiwa yuko hai, tumia nguvu yako kumpa sapoti mtu aone kweli kazi yangu fulani kanisapoti.
Kwa hiyo utaamka kwenye jeneza.
Nitaamka kwa kweli, yani marehemu mimi wa kwanza nitanyanyuka kwenye jeneza.
Star gani asikupost? Au umemsema Johari?
Johari asiniposti.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unapoongelea nguli au unapoongelea waigizaji wa kongwe, basi ni aghalabu sana kuacha kumtaja Salome Ndumbangwe, Ndumbagwe Misayo.
Tumbagwe.
Yaani huyu ni mmoja wa wasanii ambao kwa kweli wameanza kipindi kile na kuongelea kipindi cha mambo hayo akiwa msichana mdogo kabisa, lakini bado amekomaa kwenye game. Na leo ni muda bwana, nimepata muda naye mzuri kidogo, tuende kuzungumza mambo mawili matatu na tuweze kujua nini kinaendelea na anafanya nini, vipi kwenye kuhusu mambo ya filamu. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Hashimu Ibrahim, twende tukazungumze naye mambo mazuri kidogo. Mambo tena, na vipi hali?
Safi. Safi.
Hongera kwa kila kitu.
Asante.
Sijakuaga hongera yangu, nafikiri una kabebi tena kengine.
Na kabebi jamani. Raha sana ukikaa muda afu ukapata kabebi wewe.
Hivi ulikaa muda gani?
20.
Miaka 20 bila kupata mtoto. Hii kwenye miaka 20 bila kupata mtoto ni kwamba ulijiamulia hivyo kwamba sijapata au ilikuwaje?
Ilitokea tu.
Aha.
Ilitokea tu. Kwa hiyo hata yeye alivyotokea ametokea tu kwa neema ya Mungu.
Kwa hiyo hii ulikuwa maana kuna wengine bwana anasema hii miracle baby, yani labda uliomba, ulisali, ulifunga, ulienda kwa dokta, ulifanyaje?
Siri yangu Imelda, siri yangu siku nyingine ndo nitakwambia.
Kuna wanawake wengi ana watoto tena.
What I believe, wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Unaweza ukaomba sana, ukalia sana, ukafanya vitu vingi, lakini wakati ukifika wa Bwana unampata. Kwa hiyo niseme tu kiufupi, wakati wa Bwana ulifika, basi nikapata hiyo neema ya kuitwa tena mama kwa mara ya pili.
Sasa hivi ni katoto gani?
Ka kiume.
Ka kiume tena. Nakumbuka una kiume wa kwanza.
Yes, na kiume wa kwanza na huyu wa pili wa kiume.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtoto wako wa kiume wa kwanza ana miaka 20 sasa.
Yes.
Kwa kweli umejitahidi. Na yuko wapi?
Yuko hapa hapa.
Hongera sana.
Yuko chuo mwaka wa kwanza.
Yuko chuo mwaka wa kwanza. Kwa sasa hivi ni mama wa mtoto wa miaka 20.
Na ambaye anafikisha mwaka.
Kwa hiyo umepishana miaka na una mpango wa kuongeza eh?
Yes, of course.
Aha. Hebu tena turudi kidogo kwanza, kidogo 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 kwenye mambo ya filamu. Niambie kwanza michakato yako ikoje? Maana sasa hivi naona mambo yamegeuka, yako kwenye tamthilia zaidi.
Ya, na tamthilia yangu inaitwa Usaliti, iko njiani inakuja.
Lakini iko mbioni bado haijaja.
Iko mbioni, iko mbioni ndio inapikwa jikoni.
Aha. Haya basi tuambie, na unajua sasa hivi kuna wasanii wengi kweli kweli tena ambao wamekuja wapya, wa vizazi vipya, wameibuka upya. Matokeo yake sasa wanaita ni wasanii used. Hii nataka uliongelee.
Mimi nawaambiaga Watanzania kidogo vichwa vyao sio vizuri, kwa sababu watu wanasema usichokiheshimu ulichokikuta, obvious hata na wewe wakati wako unafika. Hauwezi kubakia kwenye 18, utaenda utakuwa tu, hauwezi kuwa used.
Watu wanasema cha kale ni dhahabu, si tuliwakuta kina Bistar. Siwezi kumwambia Bistar used kwa sababu kwenye filamu tunaanza na mtoto akiwa na mwaka mmoja mpaka siku yako ya kufa, hata ukiwa na miaka 100 tunahitaji kikongwe. How can you say mimi ni used au wewe ndo used? Kwa sababu kila siku unatumika, hata ukiwa umefanya kazi moja tayari umeshatumika, unawezaje kusema mwenzio used?
Yeah.
Ukitumika umetumika tu. Kwa hiyo usijihesabie haki wewe na ukajiona wewe ni bora zaidi, wenzio sio bora.
Zaidi.
Yeah.
Lakini kwenye hili mimi nachokia hizi changamoto ambazo zimekuja za wasanii wapya, kama nyinyi wasanii ambao ni wakongwe na ni nguli kweli kweli, na watu ambao walikuwa wanapoteza muda wao kukaa kwenye makochi kuangalia ni jinsi gani mnavyoigiza, nyie kama nyinyi mko vipi? Yaani mmejipanga vipi?
Mimi labda niseme kitu kimoja, nikiangalia hata nikienda kuanzia hizo, maana tuseme tuna TV, tuna channel karibia kubwa tatu au mbili ambazo tunaangalia. Ukiangalia upande huku sisi ndio tunatawala. Wako kina Bistar, sijui kina Ida Njaidi, wako sijui kina Joani, wako kina Odama, sijui wako kina JB, wako sijui kina Chuchu, sijui yani sisi wao ni kama tu tuna wa introduce. Sasa sielewi, hebu nitajie msanii ambaye ametoka miaka hii miwili mikubwa ni nani? Kwa hiyo mi waga akinisumbui sana, huwa nawaangalia. Afu hii kazi yetu walikuja watu papa papa, saizi Imelda wote hawapo.
Hawapo.
Wenye kazi yetu tupo, tunaendelea kuipiga kazi yetu, hatujarudi, tupo.
Mmerudi.
Hata wakati wamekuja walitukuta wakapamba moto, sisi tukawepo, na wamepotea, sisi tutaendelea kuwepo.
THEA, unaweza kuwa ni mmoja tofauti kabisa wasanii wengine, kwa sababu sio mtu wa mtandao sana. Sijajua hupendi, maana sasa hivi wasanii wengi, mastaa wengi wanajitangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini wewe sio sana. Unaweza kuonekana mwaka huu, mwaka ukaonekana mwaka mwingine. Hii kwa nini?
Mimi nadhani nimebase sana kwenye career yangu. Mimi I don't believe sana kwenye social media kwa sababu ukiingia Instagram tafuta account ya Jay-Z kama utaiona, lakini Jay-Z akifanya kazi yake akitaka kuipromoti anaipromoti na watu wanaitafuta. Kwa hiyo mimi naibelieve kwamba kwenye talent yangu kwamba Imelda ni mimi nikiwa na kazi yangu nzuri, mi naigiza, mi sio mwanahabari. Kwa hiyo mimi naigiza, nikitaka kazi yangu iende viral nitaita habari, wenye career yao wafanye. Sasa kama mimi nitakuwa mwanahabari najichatua kila dakika, Imelda atafanya kazi gani?
Haya, na kwenye hili na THEA, kuna kitu ambacho niliwahi kuongea na wewe kipindi fulani na natamani leo nizungumze na wewe tena. Nimetuongea zamani sana na tulikuwa tumeongea kama tukiwa tumekaa tu. Ulisema kwamba watu wengi wanapenda kujifanya wanawapenda watu wakiwa wameshakufa au wameshafariki, kwa kuwaposti, kuwasifia walikuwa wema, walikuwa wazuri. Wewe ukawa una jambo lako kuliongea hasa katika kama Mungu umauti kikifika, ulisema kwamba hutotaka mtu akuposti na akikuposti kitanuka. Hii ikoje? Nataka uiweke wazi.
I wish niamke nimwambie wewe usiniposti kwa sababu Imelda, mi nasema labda nina kazi saizi. Nachoamini kwamba nipewe support. Na kama mimi ni mzuri, niambie mimi mzuri saizi. Kama mimi ni mwigizaji mzuri, kuna kitu kinakuvutia kwako, niambie sasa hivi. Sasa nikiwa nimekufa inakusaidia nini? She was beautiful, she was humble, she was what? What for? Wakati nikiwa sipo. Imelda, kama mimi na appreciate kuhusu wewe, nikwambie sasa hivi, mi huwa nawaambia kabisa nyumbani, kuna watu nitashangaa sana kama tu tunaamka wataniposti. Unaweza ukakuta mtu ni mshikaji, mnaongeaga haya haya, hata siku yako ya birthday kukuwishi tu hawezi kukuwishi. Sasa ananiposti ili nimekufa ya nini? That's why ukiingia kwenye peji yangu mimi, kama mtu sikuwa na ukaribu naye huwa siposti, labda iniguse tu niseme jamani, kweli sikuwa na ukaribu naye, lakini imenigusa ndo nitaposti. Lakini nitaposti tu labda pumzika kwa amani, kwamba ameifanya kazi yake na mimi nilikuwa namuona ameifanya kazi yake vizuri basi. Lakini oh, alikuwa mtu mwema, alikuwa nini, kwa nini nisimwambie akiwa anaishi?
Alafu akiwa haishi inasaidia kitu gani? Tubadilike, tuambiane kwamba nikiamka asubuhi na post Instagram, jamani Imelda ni mwanamke wa nguvu, jamani Imelda ana upendo, jamani Imelda, nina kuencourage wewe uendelee kufanya zaidi. Mimi nitaamka kwenye jeneza nitaambia kuku, naomba nifufuke, niambie wewe nifute, wewe nifute, nifute, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuniambia nikiwa naishi, ili nijue kwamba kweli kuna kitu nakifanya au kuna watu nimewagusa. Unasemaje amewagusa watu wengi? How can I know kama nimegusa watu, kama nimewafurahisha watu? Niambiwe sasa hivi nikiwa naishi, hata nikiwa na shida watu wanasema, ah, marehemu alikuwa kiboko. Just tell me, niko hapa. Inawezekana wewe ndio ukawa njia ya mimi kunisaidia kubadilisha mienendo yangu au ukaniponya, kunitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine.
Aha.
Lakini ukiwa umeniambia nimelala, sisikii, sioni, sifanyaje, mi sijui huko. Lakini kama tunasikia, nadhani watu waga wanashangaa sana. Hata Gardner inawezekana kashangaa sana, kwa sababu Gardner alivyokufa alipostiwa sana. Hata hapo katikati kuna kabinti kalikuwa kana chipukia chipukia kwenye mziki, hata sikuwa nakajua ehe, lakini alivyokufa mpaka nikauliza huyu ni nani?
Haitham.
Aisam amefanya kazi gani? Nimemjua akiwa amekufa. Kama ile nguvu waliotumia kumposti akiwa amekufa, what if ile nguvu ingetumika kumposti akiwa hai, kazi yake ingefika wapi? Kwa hiyo Watanzania tuache unafiki. Mposti mtu akiwa yuko hai, tumia nguvu yako kumpa sapoti mtu aone kweli kazi yangu fulani kanisapoti.
Kwa hiyo utaamka kwenye jeneza.
Nitaamka kwa kweli, yani marehemu mimi wa kwanza nitanyanyuka kwenye jeneza. Nakwambia Imelda, nitanyanyuka.
Ehe.
Kama hujawahi kuniposti Imelda, usiniposti, nyamaza tu kimya.
Yeah.
Even hata kama ni media ni chochote, don't post me. Yani kuna social media zingine kubwa kabisa hajawahi kupost. Kuna binti alikufa akiwa jumba la dhahabu, tuliongea na Joan mpaka tulichanganyikiwa. Nilivyoamka asubuhi, alikuwa anaitwa Noera, sijui Noera. Maskini hata alishapotea alivyokufa, sijui aliumwa, watu hata kumchangia hawajamchangia. Jamani, pumzika kwa amani, ameteseka, amefanya nini? What for? Wakati anaomba msaada mlitupilia huko. Sasa unamposti amekufa, inasaidia kitu gani? Kama uliamua kunyamaza wakati wa uhai wake, hata amekufa nyamaza.
Kweli hiyo kali hiyo kuamka kwenye jeneza watu wajiandae wasi.
Watu wajiandae kunyanyuka, mimi nitanyanyuka Imelda, niache mimi.
Haya, naomba uongelee basi kuhusu vikoba, maanake naona uko kwenye vikoba na unawahamasisha masta. Maanake saa nyingine ukiwaambia mambo ya vikoba hawaelewi.
Kikoba ni kitu kizuri sana, yani Imelda umenifikisha nyumbani kwa sababu niseme mimi nilikuwa nacheza tu na maisha siku zote, na maisha nilikuwa nachukulia kawaida, na what I believe kila siku nilikuwa najua nitaendelea kupata hela, lakini kuna wakati nilikuwa napita kwenye njaa, kwenye nini, lakini haikuwa inanipa shida kwa sababu nilikuwa najua kesho nitapata hela. Lakini nilivyokutana na watu wa vikoba especially Bathanga, akawa ananiambia ingia ingia, ingawa ilichukua muda. Nimekutana naye toka 2015, nimekuja kuingia 2019 nadhani. Toka nimeingia kwenye vikoba, sijui nisemeje, yani sijui nishuhudie kitu gani, ninavyo vitu vingi. Cha kwanza huwezi kukuta akaunti yangu iko empty. Nimekuwa na ile saving culture, nimekuwa ni mtu ambaye nikiipokea hela yangu hapa, hata nikipewa tuseme labda milioni 1 tu hapa naipangia budget. Hii nitasave, hii nitasaidia, hii nitapeleka kwenye lengo langu, hii nitafanya hivi. Kwa hiyo siendi kama mtu asiyokuwa na ufahamu. Watanzania wengi hatuna ufahamu, na isitoshe uzuri wa vikoba tu kitu kimoja. Imelda, ukipata changamoto sasa hivi mtu tu wa kukumpata kukupa 200,000 ni changamoto.
Changamoto.
Lakini kwenye vikoba kuna mikopo mingi ya dharura. Ukifika tu kwenye kikoba unaonyesha mkono, nataka mkopo wa dharura, gari langu limepata ajali, shilingi ngapi? 500,000. Wanaangalia kwenye akaunti yako una shilingi ngapi, unakopeshwa 500,000, ndani ya miezi mitatu unarudishwa. Unataka milioni, sisi kikoba chetu mpaka tunawezesha watu milioni 36, milioni 40. Kwa hiyo sio kitu kidogo, tayari ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kuamua mtu kiuchumi. Ili mradi tu unapoingia kwenye kikoba uwe na malengo yako.
Malengo yako.
Ya ukiingia tu kwenye kikoba lazima utaambiwa lengo lako ni nini, unataka ufanye kitu gani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaandika lengo la kila mwaka. Mwingine anaweza kawa na malengo ya ana lengo lake la miaka 5, lakini ile alifikia anafundishwa, inabidi usave hivi, usave hivi, usave. Kuna binti sisi tumeanza naye akasema mimi nataka Harrier, shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Akaanza kuweka, ndani ya miaka 3 amenunua Harrier yake. Lakini ukiwa huko mtaani unanunua saa ngapi Harrier?
Kwa kweli uweze kununua.
Yeah.
Basi tukiwa tunaelekea mwisho, kuhusiana na ile kauli yako kwamba watu wanaokuposti, nataka nijue Kuna mastaa, yani itakuwa ni ngumu sana baadhi ya mastaa wenzako wasikuposti. Star gani asikuposti?
No, siwezi kumention. Kwa hili meza.
Au umemsema Johari?
Johari asiniposti.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na wakati mfupi mzuri mimi na Thea, na tumeweza kuongea mambo mawili matatu. Najua mmemiss na mlikuwa mnataka kujua anaendeleaje, anafanya nini. Basi mmeshasikia. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.